Shemeji Mtamu, Shemeji Monica, sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu kabisa ambayo tumeshaanza nayo. Kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili uwe unapata zile notification za habari zetu zote, na pale tu ambapo tunakuwa tumeposti hii simulizi tamu kabisa na zingine ambazo zitakuwa zinafuata, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata notification. Halikuwa swali gumu kwa James, kwa maana jibu alilokuwa nalo, ugumu aliokuwa anaupata kuweza kutoa sasa ilikuwa ni kwamba ile CD vipi? Hapo ndipo ambapo alikuwa anawaza. James akajifanya kuuliza swali ambalo Monica alilipuuza. James akaendelea kula chakula ambacho alikuwa anakimeza kama dawa tu. Utamu wa chakula ulikumbwa na mawazo juu ya janga lililokuwepo mbele yake. Baada ya kumaliza kula, James akaamua kuelekea chumbani kwake kuficha uso wake, ila hili nalo lilikuwa na ugumu, maana kufika chumbani kwake ilibidi apite pale sebuleni ambapo shemeji yake alikuwepo. Mwisho akaamua kupita liwalo na liwe. Wakati akikatisha pale sebuleni, James aligundua kuwa shemeji yake alikuwa akiendelea kuiangalia ile CD ya ngono. Basi yeye akajikausha na kuchapa mwendo kuelekea mlango wa chumba chake. Unaenda kulala shem? Swali linamtoka Monica na kumlazimu James kusimama kulijibu, japo hakugeuka kumtizama muulizaji. Ndiyo, wacha nipumzike, nimechoka sana leo, alijibu James, ingawa hakuwa na uhakika kama kweli na kwenda kulala, yani hakuwa na uhakika huo. Acha zako bwana, unaniacha na nani sasa usiku wote huu? Hebu njoo ukae hapa, alisema Monica huku akimwelekeza James kwenda kushirikiana na yeye kulikalia lile kochi alilokuwa amekalia yeye pia, kochi ambalo lilitengenezwa kwa matumizi ya watu wawili. Agizo lile lilimshtua sana James. Moyoni akawaza kuwa wito ule lazima ulitokana na moja kati ya mambo mawili, labda shemeji yake anamuita kwenda kumsema kwa tabia mbaya ambayo ameionyesha, au atakuwa amemtamani kimapenzi. Sio jambo la kawaida mwanamke kumwalika mwanaume washirikiane kuangalia kanda za ngono. Basi James akatii wito, akaenda na kukaa kwenye lile kochi, kwenye ile nafasi moja iliyokuwa imebakia kwenye kochi baada ya nyingine kuwa imekwisha tumiwa na shemeji yake. Wakaendelea kutazama video ile, ingawa James alijifanya kama yeye hakuwa na haja ya kuangalia kilichokuwa kinaendelea. Muda mwingi alikuwa akiangalia chini kwa aibu. Napenda sana mwanaume anayefanya mapenzi romantic kama huyu. Halafu da, I say, alafu mdile wake umeshiba. Huyo dada anafaidi kweli. James alishangaa kuona Monica anajaribu kuifanya ile video ile kama maigizo ya Kanumba hivi. Yaani anatengeneza tuanze kuyajadili haya. Alijiuliza James ambaye aliamua kukaa kimya kama ambaye hakusikia maneno ya Monica. Mara Monica akasimama kisha akamwambia James, nakuja sasa hivi usiondoke. Kisha akaelekea chumbani kwake. Huku nyuma James alibaki njia panda, akajiuliza atoe ile CD au aiache. Mwisho akaamua kuiacha, ndiyo kila kitu kama kilivyokuwa, maana hakujua matokeo ya kubadili mazingira aliyoyaacha shemeji yake pale. Baada ya dakika kama 5 hivi Monica akarudi, akamrudia James, lakini muonekano wake ulibadilika sana kutokana na kubadili mavazi. Alikuwa amevaa kitopu cha rangi ya pink ambacho kiliacha mabega yake wazi. Ndani ya kitopu kile chepesi hakukuwa na sidiria, kwani James aliweza kuona chuchu zikiwa zimesimama dede kama zinataka kukitoboa kitopu kile. Chini Monica alikuwa amevaa kanga nyeupe ambayo ilikuwa na maua ya bluu hivi. Monica akamvuka James pale akielekea kwenye jokofu huku akimuuliza James, utakunywa nini mume? Wakati huu James alikuwa akimeza mafundo mazito ya mate akiangalia ufundi wa muumbaji. Mirindimo iliyokuwa ikionekana nyuma kwa Monica ikiashiria kuwa ndani ya kanga ile alikuwa hajavaa kitu.
Alikuwa hajaweka kitu chochote. Kanga ile haikuwa na uwezo wa kuzuia maumbile ya Monica kuonekana. James alijikuta amepagawa tayari. Basi James akaagiza juice na Monica akaonekana akijiongea kuelekea alipo James akiwa na glasi mbili za juice. Wakati akija, James alifaidi pia hips zake ambazo zilikuwa zimeujenga mwili wake wa kike hasa, huku akiendelea kuangalia pale pia kwa pembeni jicho moja ule mkanda wa ngono vile ulivyokuwa unaendelea. Huu ulikuwa ugonjwa mkubwa sana kwa James. Alipenda sana wanawake wenye hips zenye afya njema. Monica akafika na kuweka juice mezani, kisha akarudi kukaa kwenye kochi. Baada ya sekunde chache hivi kukaa pia akaona hakufai na kuanza kumlalia James mapajani. James akajikuta akiingiwa na ubaridi fulani hivi uliotokana na uoga. Kabaki amejikunyata asijue cha kufanya. Mkao huu pia ulimchukua Monica dakika moja tu kabla hajaamka tena na kuanza kumkumbatia James. Chuchu zake zikipitapita mwilini mwa James na kuzidi kumpagawisha kabisa kabisa. Akajikuta akisimama na kusimamisha kila kilichokuwa na uwezo wa kusimama mwilini mwake. Sasa alikuwa akitaka apewe hicho ambacho analingishiwa kilikuwa ni kipi, lakini akili ikamkumbusha kwamba kuwa yule alikuwa ni shemeji yake. Shemeji sio vizuri, shemeji acha hivyo, mimi namheshimu sana kaka Po, alisema James huku akijinasua kutoka kwenye kumbato lile la Monica. Wakabaki wakitizamana. Monica akatabasamu, jambo ambalo liliongeza nakshi lipsi zake ambazo zilikuwa zinatamanisha kunyonya wakati wote. We unadhani kaka akijua itakuwaje? James akajaribu tena kujilazimisha kuzungumza, lakini ulimi wa Monica ukamkamata kauli kabisa. Monica akaanzisha uchokozi wa ulimi kwa ulimi na James akajikuta hana upinzani tena. Akamwachia Monica kuwa dereva wa gari lile na yeye kubaki kuwa abiria, ingawa hakujua gari lile lilikuwa linaelekea wapi wala hakutaka kujua tena. Wakati zoezi la kunyonyana likiendelea, Monica akawa na ulaini fulani hivi. Unaelewa mwili wa James kwa viganja na vidole vyake. James alikuwa ni mpole tu akiendelea na kazi yake ya kunyonyana pale. Monica akafungua suruali ya James na ndani ya sekunde chache akakipata alichokuwa anakitafuta. Ilikuwa ni yote yako hii, alitania Monica akiwa ameshika bakora ya James kama ameiteka vile. James alikuwa amebarikiwa katika kila idara yake. Kama angekutana na mwanamke asiye mzoefu, asingethubutu kukubali kuingia vitani kupambana na silaha nzito namna ile. Lakini Monica hakuonekana kuiogopa hata chembe. Kwanza alionekana kuipenda kwa dhati. Monica akafanikiwa kuuchomoa ulimi wake kinywani mwa James na kuzamisha katika masikio na shingoni mwa James. Akampagawisha kijana wa watu kwa ncha ya ulimi wake kutalii maeneo hayo, huku akiuvutavuta ume wa James kama anakamua maziwa ya ng'ombe vile. Haikuchukua hata sekunde 20, Monica akasikia umoto mkononi mwake. James alikuwa tayari kishadondosha gari na sasa akili zake zikawa zinamrudia, na kwa mara nyingine akajiona alikuwa akifanya jambo ambalo halikuwa sahihi. Ume wake ukashuka na akajikuta nje ya mchezo. Alitamani kumwambia Monica aache anachokifanya, ila hakuweza kusema, hakujua nini na kwa nini. Monica pale baada ya kuona vile, Monica akajaribu kumrudisha mchezoni kwa dakika kadhaa, ila haikuonekana kusaidia. Monica akaacha alichokuwa anakifanya na kusimama. Moyoni James akashukuru akijua zoezi limeahirishwa, lakini akashangaa kuona Monica akijivua ile top aliyokuwa amevaa na kisha kuifungua ile kanga, akabaki kama alivyozaliwa. Halafu Akamsaula na yeye akabaki kama alivyozaliwa. Jicho lilikuwa limemtoka James akiona kila kitu clear kabisa cha shemeji yake. Alijiona kama alikuwa anaota. Monica akamsukuma kwenye kochi akakaa na yeye akakaa juu yake. Mnara wa James ukajikuta umesoma network tena. Monica akauchukua na kujiwekea mwenyewe chumvini huku akikaa vizuri mapajani mwa James. James akahisi kautelezo fulani hivi chenye joto fulani zuri. Akaikaribisha vizuri, akaweka ndani vizuri kwa Monica. Hapo hapo akajikuta akishusha wazungu kwa mara ya pili. Monica akamwangalia kwa jicho baya sana, baya, kwa sababu alionekana kukerwa kwa kitendo kile, ila akakipuuza na kuendelea kucheza singeli pale mapajani kwa James. Lakini ndani ya dakika chache akashindwa kuendelea, kwani mnara wa James haukuwa hata na chembe ya network. Swali, hii ni mara yako ya kwanza kufanya mapenzi James? Aliniuliza Monica, akionekana kabisa kuwa alikuwa na uhakika wa kupata jibu la ndio. James akahisi aibu kidogo kwa swali lile. Umejuaje? Akajibu kwa swali James, ambaye ni kweli hakuwahi kushiriki tendo kile kabla, ila kiukweli Lena hajifichi. Sasa itabidi nikupe darasa na baada ya hapo utakuwa mwalimu, alisema Monica huku akimpapasa James, na mara mlango ukagongwa. Sauti ya mgongaji ilikuwa ni ya Paul. Wote wakapagawa, kila mmoja akikimbilia nguo zake. James akakimbia na za kwake chumbani kwake, akimwachia Monica msala wake. Akiwa chumbani, James alisikia Monica akimkaribisha ndani mumewe vizuri, kama hakukuwa na chochote kilichotokea. Karibu mezani upate chakula mume wangu, James alisikia kwa mbali Monica akimkaribisha mumewe chakula baada ya kumpokea. Akaamua kupuuza maongezi yao na kubaki akiwaza ya kwake. Alijiona ni mkosaji mkubwa sana kwa kitendo alichokifanya na shemeji yake, na aliona hakumtendea haki kaka yake ambaye kama siyo yeye angekuwa anapambana na maisha yake huko magumu kijijini. Akaamua kuwa asingerudia tena kufanya jambo kama lile. Nusu saa baadaye James akazima taa na kuamua kulala, lakini kabla ya usingizi haujamchukua akasikia mlango wake unagongwa polepole. Mgongaji hakutoa sauti yoyote zaidi ya kugonga mlango. Akaamua kuitikia mwito ule mlangoni, akawasha taa na kufungua mlango. Macho yakamtoka kukutana na Monica akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, umbile lake zuri liking'alishwa na weupe wake wa asili ambao ulikuwa ukimtoa roho James. Uko tayari kwa darasa? Aliuliza Monica akirembua macho ya kimahaba. Usikose sehemu ya tatu ambayo inakuja katika posti ambazo zinakuja. Usisahau pia kusubscribe ili kuweza kupata utamu wote huu ambao tunakuletea hapa kupitia Msela TV.